Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana NGOs kwa upande wa Tanzania Bara. Siku ya leo Ijumaa tarehe 10 mwezi wa 11 ni siku ya kihistoria katika uwanja mzima wa demokrasia nchini kwetu, kwa sababu moja, serikali imeleta miswada ya sheria ndani ya bunge ambayo yanakwenda kuangazia masuala mazima ya demokrasia na siasa, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Na upekee mwingine unaokuja ni kwamba leo hii sisi kama wabunge tuko wabunge vinara wa masuala mazima ya kuhakikisha tunaimarisha usawa wa kijinsia katika siasa. Tumepata fursa ya kufanya warsha ambayo ya kujadili hizi sheria tatu, maeneo ambayo yanapaswa kuangaziwa na maeneo ambayo tunapaswa kuyabeba ambayo yatakwenda kupelekea kuongeza ushiriki na ushirikishwaji wa wanawake katika siasa. Kipekee nawashukuru sana wadau wetu, shirika la WiLDAF, LHRC, chuo chetu cha Open University pamoja na wadau wetu wa kimataifa kwa maana ya FES Tanzania na NDI kwa ushirikiano mkubwa ambao wameendelea kutupa. Na safari hii kwangu binafsi ilianza mwaka jana, ambapo katika bunge la bajeti la mwaka jana 2022 niliweza kuchangia ndani ya bunge katika bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo nilipendekeza kwamba kwa kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, ni wakati sahihi serikali ihakikishe inaleta sheria hizi ndani ya bunge ili tuone maeneo ambayo yanaweza yakafanywa maboresho kupelekea kuongeza idadi ya wanawake katika siasa. Na nilifanya hivyo kwa sababu mbili kuu. Moja, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alianzisha kikosi kazi ambacho kilikuwa kinalenga kufanya tathmini ya hali ya siasa vyama vingi nchini pamoja na demokrasia. Na mara kadhaa alivyokuwa akikutana na kikosi kazi alikuwa anasisitiza msisahau masuala ya usawa wa kijinsia katika siasa. Lakini sababu kuu ya pili ilikuwa mwaka 2021 Septemba alivyohutubia katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Katika hotuba yake, na nukuu kwa Kiswahili, alisema moja ya mzigo mkubwa alionao juu ya mabega yake ni kuona katika uongozi wake analeta mabadiliko makubwa katika masuala mazima ya kuimarisha usawa wa kijinsia katika uongozi na siasa. Kwa hiyo kupitia hichi kilichofanyika leo, tunakwenda kuhakikisha kwamba dira, dhamira na kiu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itakwenda kutimia, moja. Lakini pili, tunakwenda kuleta uwanja mpana zaidi na kuweka mazingira ya uwezeshi ya wanawake wengi zaidi waweze kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia katika uchaguzi mkuu. Jambo kubwa ambalo mimi binafsi itakuwa, yani nitalibeba kindakindaki, ni kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinakuwa na asilimia ya wagombea kuwa wanawake. Kwa sababu mara nyingi ili mtu uweze kugombea, iwe ni ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ngazi ya kitongoji, ngazi ya jimbo, lazima uteuliwe na chama cha siasa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na sheria ikaweka mazingira yote, tukaweka kila kitu, lakini kama vyama vitakuwa havina takwa la kisheria kwamba lazima wateue angalau asilimia fulani ya wanawake, basi tutakuwa hatutaweza kufika. Lakini kikubwa tunawategemea nyinyi wadau wa habari, mtusaidie kuelimisha umma, mtusaidie kubadilisha taswira na mitazamo katika jamii kuhusiana na wanawake katika uongozi, lakini kubwa zaidi muhamasishe wanawake wengi wajitokeze katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Asante.